Recent reports on massive job losses in the formal sector has largely contributed to unemployment in the country.
Venye mnaona hakuna kazi huko nje, kazi zimeisha. Kwa hivyo watu wengi wametoroka kwa hizi vibarua za nini za jua kali. Sasa kama sasa huku watu wengi wametorokea huku hadi tutoshei.
This leaves the informal sector as the only savior in the employment creation crisis. At Gikomba Market in Nairobi, traders have been forced to work on shifts in order to pave way for each one of them to sell their products.
Sasa kuna wengine huwa wanaingia saa 11 wanafikisha hadi saa 2, wanaondokea wale wengine. Na kuna bado wengine tuko kwa vibanda kama watu wawili. Kama sasa mnaona mimi na mwenzangu tuko wawili kwa kibanda moja, pale kwa wawili kwa kibanda moja, hatutoshei. Sasa unaona, na bado kuna shift ingine, hao wenye wanaingia tena bado mchana watatoka tena mapema, wengine waingie saa 10. Na kuna wengine huwa wanakuja Sunday peke yake, waondokee na wale wengine.
One Wangeshi, known by many as Wangeshi Watops, tells us how she has been forced to share a stall with another trader.
Kuna wengine huwa wanaingia saa 11 wanafikisha hadi saa 2, wanaondokea wale wengine. Na kuna bado wengine tuko kwa vibanda kama watu wawili. Kama sasa mnaona mimi na mwenzangu tuko wawili kwa kibanda moja, pale kwa wawili kwa kibanda moja, hatutoshei. Sasa unaona, na bado kuna shift ingine, hao wenye wanaingia tena bado mchana watatoka tena mapema, wengine waingie saa 10. Na kuna wengine huwa wanakuja Sunday peke yake, waondokee na wale wengine.
Despite employing the majority of the workers in the economy, the informal sector continues to show low productivity.
Kwa sababu biashara iko chini, biashara imeenda chini kutoka siku ile ya COVID-19, alafu hiyo nyuma yetu tukachomekewa. Sasa tumejenga tu hizi vibanda hata ni mpya, kwa hivyo kwa saa hii hatuna pesa kwa sababu uchumi uko chini, kazi iko chini. Na sasa saa hizi wazazi wengi wanafikiria mambo ya Januari, kwa hivyo wanafikiria mambo na uniform.
Nawaambia at least 1 meter, not 2. 1 meter, hata kama ni customer akikuja, tuna keep distance. Anakaa 1 meter away from me. Tuna negotiate sasa.
This happens even as the Ministry of Trade releases a revised guidelines and protocols for business operations to minimize the spread of COVID-19. Among the guidelines is the restructuring of all markets and workspaces to maintain at least 2 meters between co-traders and customers.
Serikali inasema hatuwezi kwa sababu hata hatutoshei bado. Kwa hivyo serikali ikisema 2 meters, hata sijui sasa wengine wataenda wapi kwa sababu hizo shift hata zishaja.
Other guidelines is cleaning, disinfection and protective gear guidelines, screening protocols, maintain an up-to-date list of contact details of traders in each market. As the government strives to curb the pandemic, businesses are still struggling to break even, with most of them saying that implementation of some of the government policies are close to impossible. With all its limitations, the informal sector continues to remain large and hasn't shown signs of disappearing. The real question that needs to be answered is whether it can deliver on the promise of employment creation. Linda Koskei, K24 Business.